Taarifa kwa vyombo vya habari kutoka MONUSCO jioni ya leo au mchana wa leo. Kwa lugha ya Kifaransa, MONUSCO inamaanisha Mission de l'Organisation des Nations pour la Stabilisation en République Démocratique du Congo. Kwa lugha ya Kiingereza ni United Nations Organization in the Democratic Republic of Congo. Kwa lugha ya Kiswahili ni wajumbe wa Umoja wa Mataifa kwa kuimarisha utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tygo na hii ni Amisi Hassani TV. Kama ndio mara yako ya kwanza, na kuomba subscribe, share, like na kucomment. Na hii ni taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa MONUSCO katika nchi ya Demokrasia ya Kongo huko Kinshasa, ambayo inasema UN yawahamisha kwa muda wafanyakazi wasio na ulazima kutoka Goma, Kivu Kaskazini bila kukatiga shughuli. Aha. Kuhamisha kwa muda wafanyakazi wake wasio na muhimu kutoka Goma kama vile wafanyakazi ya utawala na wengine wanaoweza kuendelea kutekeleza majukumu yao kutoka eneo lingine ili kukabiliana na kuzorota kwa hali ya usalama katika Kivu Kaskazini. Hatua hii inalenga kuhakikisha usalama wa wafanyakazi huku ikidumisha shughuli muhimu za Umoja wa Mataifa katika jimbo hilo. Uhamisho huu hautaathiri kwa vyovyote dhamira isiyoyumba ya Umoja wa Mataifa ya kutoa msaada wa kibinadamu na kulinda raia huko Kivu Kaskazini. Wafanyakazi muhimu wanasalia uwanjani ili kuhakikisha mwendelezo wa shughuli muhimu kama vile usambazaji wa chakula cha msaada, msaada wa matibabu, makazi na ulinzi wa jamii zilizo hatarini. Umoja wa Mataifa unafanya kazi kwa karibu na washirika wa kibinadamu na mamlaka za kitaifa ili kuhakikisha kwamba msaada wa kuokoa maisha unawafikia wale wanaohitaji zaidi na kuzuia vitisho vyovyote kwa raia. Hivyo, uhamisho wa muda wa wafanyakazi utathaminiwa upya kwa kuzingatia mabadiliko ya hali ya usalama kwa lengo la kurejesha uwepo kikamilifu mara tu hali itakaporuhusu. Umoja huo wa Mataifa unasisitiza kujitolea kwake kwa kina kwa watu wa Kivu Kaskazini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kurejesha uungaji mkono wake kwa amani, utulivu na maendeleo katika eneo hilo la Kivu Kaskazini. Huu ni ujumbe kutoka kwa MONUSCO. Kama nilivyoambia, ni umoja wa kimataifa ambayo unasema wao wako pale kwa ajili ya kufanya usalama wa nchi yetu ya Kongo, ambapo jana kabisa tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 tumempoteza jenerali, tumempoteza militaire governor Manji Jean Pira Shiriwami alifariki jana kwenye uwanja wa vita. Je, MONUSCO ina kazi gani pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo hii MONUSCO ilikuwa establish au ilianzishwa Julai mwaka wa 2010, ambapo sasa hivi inajumuisha nchi 10 ambazo nakwenda kukutajia hapa chini, ambao sasa hivi wanapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo nchi ya kwanza ni Bangladesh ambayo sasa hivi imewapeleka askari jeshi 1178. Kuna Nepal ambayo imepeleka wanajeshi 1150. Kuna South Africa, Afrika ya Kusini imepeleka wanajeshi 1130. Kuna India imepeleka wanajeshi imepeleka wanajeshi 1114. Kuna Indonesia imepeleka wanajeshi 1037. Kuna Morocco imepeleka wanajeshi 926. Kuna Tanzania ambao ni wajirani wetu hawa wamepeleka wanajeshi 859. Kuna nchi ya nane ambao ni Malawi wamepeleka wanajeshi 748. Kuna nchi ya Uruguay wamepeleka wanajeshi 731. Alafu kuna nchi ya 10 ambayo ni Kenya wamepeleka wanajeshi 396 ambayo wanafanya kazi ya kutengeneza mazingira ya usalama katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Je, Kwa mtazamo wako ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani TV, MONUSCO imeanza kazi mwaka wa 2010, mpaka sasa usalama unaendelea kuzorota katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Kipi chanzo na kipi wanafanya tokea hapo? Kwa nini usalama hauimariki mpaka sasa hivi? MONUSCO anafanya kazi gani mpaka sasa hivi wakiungana na jeshi la Kongo FARDC kupigana na unyanyasaji ambao unaendelea katika Kivu ya Kaskazini kupitia kundi la waasi wa M23? Swali langu kwa uongozi na administration ya Rais Tshisekedi ni kwamba mpaka sasa wazalendo wamejitolea kuisaidia nchi yetu na tunatoa wanajeshi au wanatoa wanajeshi kwenda kupigana katika Kivu ya Kaskazini. Je, wazalendo mpaka sasa hivi wananufaika kwa kiasi gani? Huyo ni swali kwa uongozi au administration ya ndugu mheshimiwa rais wetu Tshisekedi. Ni hombi tu kwa sisi wana diaspora ambao tuko huku, shirika ambalo linahudumia wanajeshi waangalie kwa kina kabisa swala la kuwasapoti wazalendo ili wafanye kazi ya ulinzi na kupigana vita kwa ajili ya nchi yao DRC. Jina langu ni Hamisi Hassan bin Tigo alobochwa na Nyakiondalo MM Msese Sumaro Kotonshola, anapatikana hapa Des Moines, Iowa. Labda nende nikutajie nchi ambazo zipo kwenye huu umoja wao, ambapo huu umoja wao wa kimataifa kuna nchi saba au hii MONUSCO na wengine wote wanafanya kazi katika nchi saba. Kwa DRC kuna MONUSCO, alafu kuna MINURSO, hii ni United Nations Mission for the Referendum in Western Sahara. Alafu kuna UNMK, hii ni United Nations Interim Administration Mission in Kosovo. Alafu kuna ya ine, kuna UNMOGP, United Nations Military Observer Group in India and Pakistan. Alafu kuna MINUSCA, hii ni United Nations Multinational Internal. Alafu kuna UNMISS, hii ni United Nations Mission in Republic of South Sudan. Alafu kuna UNISFA, hii ni umoja wa kimataifa ambao unajiinstale pale katikati ya Sudan ya Kusini na Sudan yenyewe. Kwa hiyo wana operate katika nchi saba. Subscribe, share, like na kucomment ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi kupitia TV yako pendwa ya Amisi Hassani TV.